Yesu alikuwa ni Muislamu ama alikuwa ni Mkristo?
Eh.
Naam. Sema kile ambacho unajua, usiogope.
Mkristo.
Alikuwa Mkristo.
Eh.
Pengine nikikuitisha verse katika Biblia unaweza nisaidia? Ama ndugu unaweza nisaidia pia?
Mi naweza.
Na unaweza nisaidia?
Lakini sijui verse, lakini najua
Niambie tu hata kama ni kwa kusema, mwalimu wangu atakufungulia.
Pale ambapo Yesu walikunywa ile divei wakiwa na disciples wake. Sasa hiyo kwa Kikatoliki wanga wanafanya hivyo.
Wanafanya hivyo.
Eh.
So kwa vile Yesu alikunywa kamnyweso ama alitengeza kamnyweso, ndio unaona ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo alikuwa Mkristo kwa sababu alitengeza pombe.
Mkristo. Eh, eh, eh.
So wewe unamwamini Yesu ni Mkristo ama unadai Yesu ni Mkristo kwa sababu kitendo alichokifanya cha kutengeza pombe ndio kimemfanya akawa Mkristo?
Mm, mm, ndio.
Kum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wapenzi wa Yusuf DA-WAA Kenya, channel ya Yusuf DA-WAA Kenya, kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mungu, pili tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunawakaribisha tena katika kipindi chetu cha Dawa Mitaani, na leo tumetembea katika Githurai Kimbo PCA. Hapa ndio watu wa boda wanatubebaga usiku, mchana, asubuhi, wanatufikisha manyumbani tukiwa salama kabisa. Kwanza ningependa niongee na mzee. Unajua Waswahili wanasema palipo wazee hapaharibiki neno. Ni neno ama ni meno? Ni meno, hapaharibiki neno. Mzee, kwa majina mimi naitwa Saidi Mwirigi. Wewe jina lako ni gani?
Naitwa King'ori.
Unaitwa King'ori nani?
Naitwa Joseph King'ori.
Joseph King'ori kuhana afya.
Gutire na uru.
Utie na oru. Sasa Joseph King'ori, mimi ni Muislamu, wewe na wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Kikuyu.
Wewe ni Kikuyu. Mimi ni Muislamu, kabila yangu mimi ni Mmeru.
Ni Mmeru.
Sawa. Wewe kabila yako ni Mkikuyu, dini yako dini gani?
Mimi ni Mkikuyu. Mimi ni Mcatholic.
Wewe ni Mkatoliki. Mkatoliki ina maana wewe ni Muislamu.
Hapana.
Wewe ni
Mimi ni Mkristo.
very good. Kwa hivyo wewe ni Mkristo wa dhehebu la Katoliki.
Yeah.
Asante sana, karibu katika hii channel yetu inaitwa Yusuf Wambugu ama Yusuf DA-WAA Kenya. Ukiingia kwa YouTube andika Yusuf Wambugu utajiona leo ama kesho inshallah. Sawa?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa Bwana King'ori, lengo la sisi kuja hapa ni kuzungumza maneno mawili matatu ya kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Mimi ni Muislamu, natumia kitabu cha Qur'ani na leo pia natumia kitabu cha Biblia. Yaani Muislamu natumia vitabu zote, natumia kitabu cha Qur'ani na vile vile natumia kitabu cha Biblia.
Ni kweli.
Na leo tumekuja kufikishia ujumbe, na ujumbe wenyewe sio wangu mimi wala si wako wala sio rafiki yangu wala wa cameraman.
Ni kweli.
Ujumbe wenyewe ni wa Bwana Yesu. Yesu shamsikia?
Nishamsikia.
Na wewe Yesu unamwamini kama nani?
Namwamini juu aliniumba.
Yesu ni nyumba.
Namwamini juu aliniumba.
Oh, Yesu ndiye aliyekuumba. Ukisema Yesu ndiye aliyekuumba inamaanisha, kwa maana mimi Muislamu najua aliyeniumba ni Mungu. Mungu ndiye kaumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, na yani kila kitu yeye ndio kakiumba.
Ni kweli.
Ina maana wewe kwa imani yako, wewe kama Mkristo unaamini ya kwamba Yesu ni Mungu.
Ni kweli. Ni Mungu.
Yesu ni Mungu kwa imani yako.
Kwa imani yangu.
Pengine ningependa unisaidie, sawa? Maana mimi Mungu ambaye namwamini ako katika kitabu cha Qur'ani na niko na maandiko chungu mzima. Ukitaka ndakuonesha kwamba Mungu wangu anaitwa Allah, Mungu wangu ndiye kaumba mbingu na ardhi, unaona? Sasa wewe unadai ya kwamba wewe ni Mkristo na Mungu wako unasema ni Yesu, si ndio? Hebu pengine katika kitabu cha Biblia kuna sehemu pengine unaweza nifundisha na mimi nikufuate nianze kumwabudu Bwana Yesu. Maana kuna wakati nilisikia mkiimba anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Si wewe ni mmoja wao? Sasa je, uko na andiko katika Biblia linasema ya kwamba sisi wanadamu tumeumbwa na Yesu ama huyu Yesu ni Mungu?
Mimi ni mmoja.
Je, katika maandiko unaweza nisaidia?
Naweza kukusaidia.
Hebu nisaidie ndugu yangu. Leta kitabu cha Biblia. Ndio na mimi niwe nikiimba mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata O kando kando atawale. Tumwache nani atawale?
Mm.
Watawale.
Yesu atawale, si ni kweli?
Yesu atawale.
Hebu tuone katika kitabu cha Biblia.
Mm.
Je, Yesu ni Mungu? Ndugu Keng'ori ananitolea andiko katika kitabu cha Biblia ya kunifundisha mimi Muislamu ya kwamba Yesu ndiye
Moja. Mm.
Ndiye Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Mungu. Hebu tuone. Haya Keng'ori, Keng'ori, kazi kwako. Hebu nianze na aya gani?
Mm. Mm.
Niko na msomaji wangu hapa
Mm.
Tena Matata.
ama mwalimu mwenza.
Mm.
Hebu tusomee katika andiko gani?
Mm.
Soma tu, toa tu andiko, mwalimu wangu atakusomea.
Sam Bas
Samueli wa kwanza ama wa pili?
wa kwanza
Aha. Ngapi?
mpaka mlango wa 3.
1 mpaka 3.
Mm.
Haya, mwalimu wangu ni Samueli wa kwanza 1 mpaka 3. Samueli wa kwanza 1 mpaka 3. Mzee wetu ambaye ni mzee Keng'ori. Keng'ori, mimi umenishangaza kwanza. Wewe lugha yako kwanza umeniambia wewe ni Mkikuyu kwanza.
Mm.
Lakini mimi nikijua Wakikuyu tangu zamani walikuwa wakiomba Mungu wa Kirinyaga, si ni kweli?
Mm. Mm. Mm.
Ngai wake Renyaga.
Ngai wa Kirinyaga, etiguo wakisema Ngai omwe, ndio Ngai omwe, ya kwamba Mungu ni mmoja.
Eh, Mm.
Lakini leo nimekutana na Mkikuyu tofauti na Mkikuyu wa Kikuyu wale wa zamani.
Eh.
Wewe unaniambia Mungu wako ni Mungu anaitwa nani?
Mm.
Yesu.
Mm.
Na umenitolea andiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1 mpaka mstari wa 3. Twende kazi.
Samueli wa kwanza 1:1.
1:1.
Haya, palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu.
Naam. Ehe. Naam.
Jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yoakimu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu.
Ehe. Ehe. Mhm. Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hanna na jina lake wa pili akiitwa Penina.
Ehe. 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 Ehe, umefika aya ngapi mwalimu wangu?
Ya pili. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Ndio tumweke mzee pamoja. Naam. Tuko aya ya pili. Ehe. Naam.
Tuko 3 sasa.
Tumeingia 3 aya yako.
Inasema na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Ehe. Ehe. Naam. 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 Ehe.
Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana walikuwako huko.
Ehe. Naam. Sasa kwa mujibu wa andiko lako umenitolea Samueli wa kwanza, umesema nisome 1 mpaka 3, litanifundisha mimi Muislamu ya kwamba Yesu ni Mungu, sawa?
Mm.
Lakini aya yako sijui kama pengine umesahau aya ile ambayo ulikuwa ukitaka nikusomee, kwa sababu aya inayozungumzia hapa inazungumzia mambo ama kizazi cha Efraimu.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni katika Samueli wa kwanza 1 mpaka ukisoma mpaka 10 pale utakuta inazungumzia uzao wa Nabii Ibrahim ama nabii aliyekuwa akiitwa Efraimu, sawa?
Mm. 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 Mm.
Sasa sijakuta hapa katika haya maandiko ya kwamba Yesu ni Mungu.
Mm.
Sijui mzee wangu unaweza nisaidiaje, maana bado hujanisaidia,
Bado hatujaelewa vizuri.
bado hatujaelewa vizuri.
Hamjaelewa.
Na
Yeah, ati hebu rudia vile ume.
yani haujanielewesha vizuri.
Mm.
Umeniambia Yesu ni Mungu kwa imani yako na nikakuitisha aya, lakini aya ile umenipatia haijanielewesha vizuri kwamba Yesu ni Mungu.
Mm. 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 Mm.
Sasa sijui kama pengine uko na aya ingine ama mimi nikusaidie.
Nisaidie. Mm.
Nikusaidie na usinibebe vibaya mzee wangu.
Ni ukweli.
Hebu nisomee katika kitabu cha Mathayo 22:29 mwalimu.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 22:29.
Ehe. Naam, inasemaje?
Safi kabisa, hii hapa 22:29 hii hapa.
Ehe. Inasemaje?
Inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Mzee wangu, haya ni maneno ya Bwana Yesu.
Mm.
Yesu anasema wanadamu, na si wewe tu, wengi sana siku ya Jumapili, ya Jumamosi wako na imani kama yako ya kudai ya kwamba huyu Yesu ni Mungu.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Sasa Yesu anadai katika kitabu cha Biblia, anasema watu wanapotea ukiwa mmoja wao.
Ni ukweli.
Maana umesema Yesu ni Mungu.
Mimi nimepotea.
Kwa kuwa angalia mzee wangu, kwa kuwa hamyajui maandiko, unaona?
Ni ukweli.
So tatizo lako mzee, siwezi kukulaumu.
Mm. Ni ukweli.
Unaona, Yesu tayari ameshanipatia shida yako.
Mm.
Shida yako ni kwamba haujui maandiko. Hata wanacheka, nitakuja kwao.
Eh,
Mimi nitakuja kwao, utaona pia wao pengine watateleza.
ni ukweli.
Ni kweli kabisa.
Mm.
Sasa mzee wangu, ningependa nikusaidie.
Mm.
Mimi kama Muislamu, imani yangu namjua vipi Yesu, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Je, Yesu katika imani ya Kiislamu alikuwa ni Mungu ama alikuwa ni nani? Kwanza kwa Uislamu. Alafu nikurudishe katika kitabu chako cha Biblia, nione Kweli, je, huyu Yesu alikuwa Mungu katika Biblia?
Ni ukweli.
Sawa ndugu mzee wangu.
Ni ukweli.
Haya, mwalimu nisomee Qur'ani 3:45.
Qur'ani.
Qur'ani 3:45.
Ĩno nĩyo wĩiguaga Qur'ani theru.
Qur'ani theru, Qur'ani takatifu ama Qur'ani safi iliyotakasika.
Ehe, 3.
Inasemaje? 3 45.
Ehe. 45.
Inasemaje?
Leo tunawasomea Qur'ani hapa ni Githurai.
Naam.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ehe. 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 Tulia kidogo mwalimu. Mzee wangu, umesikia Qur'ani imezungumzia nani? Kwanza kabla ya Yesu imemzungumzia nani?
Mariamu.
Mariamu.
Mariamu. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu.
Mariamu.
Kumbe katika kitabu cha Qur'ani kinamtambua Mariamu, si kweli?
Mariamu
Na Mariamu ni mama ya nani?
ya Mungu. Ya Yesu, ya Yesu.
Ya Yesu, sawa? Kumbe kitabu cha Qur'ani kinamtambua mamake nani?
Mamake Yesu.
Mama yake Yesu.
Mamake Yesu, sawa? Haya tuendelee.
Kwa pamoja mzee.
Haya tuko pamoja kweli mzee.
Kwa pamoja tunapeleka.
Haya pole pole tu.
Haya. Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Naam.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Naam. Ehe. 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 Naam. Ehe, tuendelee. Naam. Haya tuende hapo hivyo.
Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Ehe. Sawa. Ehe. Sawa, tulia. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, huyu Mungu ama Mungu wa Qur'ani Allah anatuambia kwamba huyu Yesu ametumwa na nani? Ametumwa na nani? Ametumwa na Mungu. Si ni kweli mzee wangu?
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani anakuwa ni nani? Anakuwa ni Mungu ama ni mtume?
Mtume.
Anakuwa ni mtume wa Mungu, si ni kweli? Hebu tuangalie na katika kitabu cha Biblia. Mwalimu nisomee Yohana 17:3.
Kitabu cha Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huo, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Inasemaje? Naam. Naam. Ehe. Haya, fungua ndio aone.
Mzee wetu hii hapa 17:3.
Yohana 17:3.
Haya, hii hapa inasema, na uzima wa milele ndio huo, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Naam. Mzee wangu nasikia kitabu cha Biblia. Haya ni maneno ya Yesu na Yesu mwenyewe ndio anatuwekea uzima wa milele.
Ni ukweli.
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Ukisikia wa pekee kuna wa pili.
Hakuna mwingine.
Ukisikia wa pekee kuna watatu.
Hakuna watatu.
Ni mmoja peke yake.
Ni mmoja peke yake.
Kwa hivyo Mungu anajishuhudia katika Biblia, yeye ni Mungu
Mmoja.
Moja.
mmoja. Ngai omwe.
Umwe.
Sawa sawa. Tuendelee.
Inazidi na kusema Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Naam. Ehe. Na Yesu Kristo ametumwa na nani? Na Yesu Kristo uliyemtuma, sawa? Ukisikia mtu ametumwa na Mungu, huyo anakuwa nani?
Mtume.
Anakuwa nabii, anakuwa mtume, anakuwa mtume, si ni kweli?
Mtume.
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Wa Yesu.
Ni mtume wa Mungu. Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, sawa?
Wa Mungu.
Kwa hivyo tumepata katika Biblia Yesu ni mtume wa Mungu, si ni kweli?
Ni kweli.
Hebu tuone kama alikuwa Mungu, maana hujaelewa vizuri. Mwalimu 20:17 kitabu cha Yohana.
Haya, 20:17.
Yohana 20:17.
Hii hapa nishaikamata, inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Ehe. Yesu akamwambia usinishike. Ehe. Funzo la Yesu, kuna mwanamke alikuja kumshika Bwana Yesu, sawa?
Ni kweli.
Yesu akamwambia usinishike, sawa? Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Sawa sawa.
Ni kweli.
Kumbe Yesu ako na nani?
Ako na baba
Ako na baba.
Ako na baba, si ni kweli? Sasa ikiwa wewe unasema Yesu ni Mungu na ako na baba, sawa sawa? Na kitabu cha Biblia kinatuambia heshimu baba na nani? Na
Na
na mama,
mama, si ni kweli?
mama.
Ikiwa Yesu ni Mungu na ako na baba, sawa? Kati ya Yesu na baba nani anafaliwa heshimu mwingine?
Ni baba,
Ni mwana anafaliwa heshimu baba, si ni kweli?
baba, mama.
Na baba ndio anafaliwa heshimu mwana ndio anafaliwa heshimu baba
baba au baba
Baba.
au baba, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa Yesu tunaambiwa anasema sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa baba.
kwa baba.
Kwa baba. Endelea.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, na mandogo.
Ehe. Kumbe Yesu ako na nani? Ako na mandugu, si ni kweli?
Ni kweli.
Endelea.
Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, Ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu,
Ehe. Ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, Mzee, hapo ndio nilikuwa nataka ushike.
Mm.
Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Mungu wangu, yani Mungu wa Yesu.
Mm. Mm.
Endelea.
naye ni Mungu wenu.
Naye ni Mungu wenu. Unaona, kumbe Yesu anasema katika kitabu cha Biblia anapaa kwenda kwa Mungu wake, sawa?
Mm.
Na Mungu wake ndiye Mungu,
Mm.
Mungu wetu.
ndiye Mungu wetu.
Mungu wetu.
Kwa hivyo Yesu ako na nani?
Mm.
Uko na Mungu,
Mwana Mungu.
Ako na Mungu, sawa?
Mm. Mm.
Kwa hivyo ina maana unafalia umwabudu ule Mungu ambaye Yesu anafanya nini?
Anaabudu. Mm.
Anamwabudu, sawa?
Mm.
Nadhani mzee wangu umenielewa ya kwamba Yesu si nani?
Nimeelewa.
Yesu si nani?
Mm.
Si Mungu eh?
Si Mungu.
Ni nani? Ni mtume wa nani?
Mm. Mm. Mm.
Mtume wa Mungu.
Wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu. Asante sana mzee wangu.
Mm. Mm.
Ama Ustadh Hussein, kuna jambo naongezea?
Sina la ziada.
Hamna. Haya, mzee wangu asante sana kwa
Kumkaribisha tu katika
Asante sana. Mm.
karibu
Uislamu, labda
Mm.
sana katika Uislamu. Pengine ama uko na swali ungependa kuuliza?
Mm. Sina swali.
Hauna swali lolote, lakini umejua kwamba kutoka leo Yesu ni nani?
Mm. Mm. Mm.
ni mtume.
Ni mtume.
Ni mtume wa Mungu, si ni kweli?
Mm.
Haya, asante sana mzee wangu. Hebu tuongee na kijana hapa. Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Kevin nani?
Kevin Mugambi.
Kevin Mugambi. Mugambi. Sawa sawa, ni mtu wa Embu, si ni kweli?
Mm.
Mugambi, sijui kama una swali ungependa kuuliza Waislamu pengine.
Ah.
Hauna swali?
Eh.
Naam, wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Mm.
Unasemaje leo ujiunge na sisi uwe Muislamu?
Ewa.
Ah, mimi niko tu sawa.
Uko tu sawa. Uko sawa kivipi? Yaani katika Ukristo uko sawa?
Eh.
Ni kweli kabisa.
Mm.
Je, na huyu bwana tungekaa pamoja Ustadh Hussein ndio tuzungumze na ndugu hapa.
Eh?
Ongea na ndugu.
Naam, inshallah. Nilikuwa nashughulika na ndugu yetu pale
Oh, uko na shughulika kule, sawa. Sasa ndugu yangu, huyu Bwana Yesu unamjua?
Ndio.
Unamjua kabisa na unamwamini Bwana Yesu?
Mm. Ndio.
Ndio. Huyu Yesu alikuwa dini gani mfano pengine?
Eh.
Yesu alikuwa ni Muislamu ama alikuwa ni Mkristo?
Eh.
Naam. Sema kile ambacho unajua, usiogope.
Mkristo.
Alikuwa Mkristo.
Eh.
Pengine nikikuitisha verse katika Biblia unaweza nisaidia? Ama ndugu unaweza nisaidia pia?
Mimi naweza.
Unaweza nisaidia?
Lakini sijui verse, lakini najua
Niambie tu hata kama ni kwa kusema, mwalimu wangu atakufungulia.
kabisa.
pale ambapo Yesu walikunywa ile divei wakiwa na disciples wake. Eh. Sasa hiyo kwa Kikatoliki wanga wanafanya hivyo.
Wanafanya hivyo.
Eh.
So kwa vile Yesu alikunywa kamnyweso ama alitengeza kamnyweso, ndio unaona ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo alikuwa Mkristo kwa sababu alitengeza pombe.
Mkristo. Eh. Eh. Eh.
So wewe unamwamini Yesu ni Mkristo ama unadai Yesu ni Mkristo kwa sababu kitendo alichokifanya cha kutengeza pombe ndio kimemfanya akawa Mkristo?
Mm. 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 Ndio.
Ndio hiyo.
Mm.
Wa Ustadh Hussein wasemaje hapo?
Hiyo ni balaa kabisa, kwa sababu mi nafikiri hiyo bado haijatuonyesha au haijaridhisha kwamba Yesu alikuwa Mkristo, kwa sababu jambo la kwanza
Naam. Naam. Naam.
ni kwamba unaposema kwamba ndugu yangu Yesu alitengeneza mvinyo kileo watu wakunywe, kwani inaruhusika katika Biblia kukunywa pombe?
Ah. Ah, ah.
Eh?
Sidhani.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Na mbona huwa mnamwekelea Bwana Yesu kwamba alitengeneza mvinyo na hiyo ndio ilikuwa labda ni muujiza wa kwanza? Mnamwekea Bwana Yesu kwamba alitengeneza mvinyo, alibadilisha maji kuwa mvinyo,
Mm. Ndio watu wanywe.
watu wakunywe.
Eh.
Kwa unakunywaga?
Sasa
Ah.
Wewe ukunywi, lakini unasema Yesu alitengeza kamvinyo watu wakunywe.
Ah, kwa sababu iko kwa Biblia. Mm.
okay, ile kitu mimi naweza nikakwambia ni kwamba unajua sisi kama Waislamu tunawaheshimu sana manabii, manabii wa Mwenyezi Mungu, na tunajua kwamba Nabii Yesu alitumwa na Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli, na alipotumwa kama Waislamu, hebu sikiliza alichokifanya Bwana Yesu alipokuja duniani, alipotimilizwa hapa duniani.
Sawa sawa.
Muujiza wake wa kwanza Haukuwa huo wa kutengeneza pombe wala sijui nini. Hebu sikiliza Qur'ani inavyomsifia katika Qur'ani ngapi mwalimu? 10 na ngapi?
19
Hapo ungeshatua.
33.
Safi.
Ama 30, si ndio?
30 anza ndo nzuri nafikiri.
Ama 29. Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto.
Sasa huyo ni Mariamu. Unaambiwa kwamba Mariamu ni mamake Yesu. Alipokuwa ana ujauzito, alichukua mimba yake na ikampelekea mahali mbali, sehemu ya mbali katika mashariki upande wa msikiti.
Wa msikiti.
Akawa amejitenga na jamaa na ndugu kwa sababu ya ile fedheha ya kwamba ana mimba hali ya kuwa hajaolewa. Sawa? Alipokuwa huko ameelekea, sasa baada ya kumzaa mtoto akambeba akawa anakuja naye kwa jamaa zake. Sasa hapo unaambiwa, unaelezewa historia kilichofanyika. Ehe, mwalimu endelea.
Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto amuulize yeye.
Kwa sababu jamaa zake walimuuliza, hivi umewezaje kupata mtoto hali ya kuwa huna mme? Unaona, umepataje huyu mtoto na hali ya kuwa wewe huna mme? Sasa Mariamu anawaambia, anawaashiria yule mtoto wamuulize yeye kwanza. Ehe.
Wakasema tuzungumzeaje na aliye bado mtoto kitandani?
Sasa hii ni swali ambalo ni la msingi. Hata wewe leo mke wako akikuja nyumbani na mtoto wa siku moja, alafu akakwambia, ukamuuliza mtoto huyu umetoa wapi? Alafu akakwambia kwamba zungumza na mtoto mwenyewe. Si unaona hiyo itakuwa ni kitu ambacho hakieleweki. Sasa Mariamu akawa anawaashiria yule mtoto, muulize ni yeye. Ehe.
Yule mtoto akasema, yani Bwana Yesu akasema,
Kumbuka huyu ni Bwana Yesu na ako na siku moja, yani mtoto mchanga. Anazungumza katika utoto wake, anazungumza anasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu, amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Ehe. Unasikia sasa? Sisi hebu angalia Qur'ani inavyomsifia Nabii Yesu. Yaani siku ya kwanza, hii ni muujiza, sio jambo la kawaida. Wala sisi baada ya hapo hatusemi kwamba yeye ni Mungu ama hatukidhirishi mambo mengine kuliko hayo ambayo tumeteremshiwa katika Qur'ani. Kwa hivyo jambo la kwanza mimi ningetaka tu kukuambia, unajua kuna vitu vingine vinatakikana unatumia akili kama ipasavyo. Kama katika Ukristo ni vibaya kukunywa pombe. Wewe unaamini kwamba mtume wa Mungu ametimilizwa, ameletwa duniani, akuje tu akose kazi ya kufanya, aanze kutengeneza divai, aanze kutengeneza kamnyweso, inaingia akilini?
Haiwezekani.
Haiwezekani ndugu yangu. Kwa hivyo mambo mengine pia yanahitaji akili yako, five common sense, unaangalia hili linawezekana, hili haliwezekani, si ndio? Sasa sisi ndugu yetu leo ni Waislamu na tumetembea, lengo letu na makusudi ni muweze kufahamu Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya kila mtu, ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia na ametuchagulia iwe dini yetu, na anakutakia pia wewe ndugu yetu ufuate Uislamu. Sijui unasemaje leo ukaribie Uislamu. Sijui kama kuna jambo lolote ambalo pengine unataka kujua kuhusiana na Uislamu.
Pengine swali lolote la Kiislamu huwa unaona Waislamu wakifanya, ungependa kujua,
Na huwa linakuchanganya, unashangaa hawa Waislamu mbona huwa wanafanya hile, mbona tuko tofauti hivi na hivi. Yaani leo ni chance. Japokuwa sisi ni wanafunzi tu, ukituuliza bonge la swali tunarudi chini ya mashehe tunawauliza.
tunawauliza, tunarudi tena kwako.
Tunarudi tena na majibu sahihi.
Naam.
Sijui pengine una swali. Unaonaje basi leo jiunge na Uislamu ndugu yangu, twende leo tukaswali kama Bwana Yesu. Unajua kwanza Bwana Yesu alikuwa Muislamu?
Sikuwa najua.
Haujaijua? Na unaweza ukaamini kwamba ni kweli alikuwa Muislamu?
Siwezi amini, lakini wacha ibaki hivyo kwanza.
Ibaki hivyo. Pengine tu nikuulize tu swali la kupitia. Kanisani kule, kwa bahati nzuri ama mbaya, ulishai kumsikia mchungaji akikueleza kwamba siku moja Bwana Yesu alikuwa Mkristo au alishawahi kuingia kanisani ili awe Mkristo? Haujawahi. Na unaendanga kanisani? Na unaendanga kanisa gani bro?
ACK.
ACK, Anglican Church of Kenya.
Kwa hivyo ukitoka nje ya Kenya tu ACK hakuna tena. Uendi kanisa?
Naweza enda.
Unaweza enda gani sasa na ACK umeikosa na ndio kanisa yako? Unaona sisi kama Waislamu leo tukitoka hapa tukienda Tanzania, ibada inayofanywa kule ni ibada moja ambayo tunafanya hapa. Inayofanywa huko Saudi Arabia na hapa Nairobi ni ibada moja. Ndio maana tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni neema, Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia. Hebu mwalimu fungua katika Qur'ani 5:5-3 tumsomee, pengine aelewe nini au maana kwa nini tunalazimisha jambo hili kwamba Uislamu ni dini ambayo anatakiwa aifuate.
Leo nimekamilisheni dini yenu
Sasa hapa Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yangu.
na kutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Ndiyo. Ehe. Unasikia sasa, kwa maneno mepesi Mwenyezi Mungu ametupendelea. Yaani anakutakia wewe, ananitakia mimi na yule mwingine. Yaani Uislamu uwe ndio mfumo wa maisha. Uislamu uwe ndio njia ambayo tunaendana nayo. Unaona? Sasa ndio maana tunakwambia pia wewe unatakiwa ufanye maamuzi hayo uje katika Uislamu. Sijui nini kinakuzuia mpaka sasa hivi huwezi ukatoka huko kanisani na hali ya kuwa Yesu hakuenda kanisani, alikuwa msikitini siku zote, alikuwa Muislamu, hakuwa Mkristo. Pengine nini kinakuzuia mpaka sasa hivi hujaamua kuufuata Uislamu?
Hakuna.
Hakuna kitu. Na sasa si ufuate tu Uislamu. Fuata tu Uislamu, usilimu. Tena ni kusema maneno mawili tu alafu tunafunga hiyo chapter na inakuwa ndio hivyo.
Inakuwa ndio hivyo.
Unaonaje ndugu yetu? Leo tuende na wewe msikitini. Kwanza leo tumefunga. Usijali na kufunga leo, at least leo tunaenda tu na wewe uende ukafuturu, ukaone raha duniani. Kwani hutaki uzima wa milele?
Nataka.
Unataka uzima wa milele? Na sasa si unatakiwa umfuate Bwana Yesu? Uko sure hapo katika Ukristo unamfuata Yesu 100%?
Ni Mungu tunafuata.
Unafuatanga Mungu? Allahu Akbar. Naona Saidi ni kama unataka kusema jambo.
Sasa ndugu yangu, kama unamfuata Mungu, sawa, na Mungu ambaye unamfuata anapitia kitabu gani? Kitabu cha Biblia ama Qur'an?
Biblia.
Biblia. Hebu tusikie Mungu anasema nini mwalimu? Wakorintho wa kwanza 15:18.
15 18 wa Korintho.
18. Inasemaje? Wa kwanza 15:18.
Haya, safi, hii hapa inasema 15:18.
Ehe. Ehe.
Safi, namuonyesha ndugu yetu kabisa maandiko matakatifu haya hapa.
Inasemaje?
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Wamefanyaje? Umesikia vile Mungu anasema katika kitabu cha Biblia? Wale ambao wanalala katika dini ya Kikristo wamefanya nini?
Amepotea.
Basi kwa hivyo wewe kama ni Mkristo umefanya nini?
Amepotea.
Sasa sisi hatutaki upotee, tunataka tukurudishe katika uzima wa milele. Wasemaje? Maana Yesu alikuwa ni Muislamu kama vile mwalimu amekwambia, si ndio ndugu yangu? Leo ukimwona mtu amevaa kanzu, hiyo ni wa dini gani? Ama mavazi unayajua inaitwa nini?
Kiislamu. Kanzu.
Kanzu, si ni kweli? Kwa hivyo ukiona mtu anavaa kanzu, hiyo anakuwa dini gani?
Islamu.
Hebu tumusikie Bwana Yesu mwalimu katika kitabu cha Luka 3:11 inasemaje?
3:11 Kitabu ni cha Luka.
Ehe.
Hii hapa inasema 11 hii hapa inasema Yesu akajibu akiwaambia,
Ehe. Yesu anawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili.
mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Umesikia ndugu yangu? Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Mbili, nimpe ule ana nini?
Kanzu.
Ana nini?
Kanzu.
Ana kanzu.
Umeboeka kwa nini bro? Saiki imeisha mara moja bana.
Amekaa kuboeka mara moja.
Ni vile kwa Biblia Yesu anachorangwa akiwa na kanzu.
Sasa angalia kanzu, very good.
Alafu
Umeona kama kina nani?
Umeanza kuelewa.
Sasa anaanza kuelewa polepole, si ni kweli? So Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Moja. Mimi hata sina mbili. Kuna Muislamu tunamwombeaga dua kila siku, alileta gunia nzima. Wallahi Mwenyezi Mungu ambariki kabisa. Kwa nini?
Amin.
Ili tufuate mafundisho ya Bwana Yesu. Tukipata mtu ana kanzu tunampa, si ni kweli? Sasa nikifungua ile gunia nikupatie kanzu moja uvae leo, au wenzako watu wa bodaboda watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu, si ni kweli? Kwa hivyo ina maana huyu Bwana Yesu anataka ufue nani? Dini gani?
Kiislamu.
Uislamu. Wasemaje?
Sasa nifikirie.
Kwanza ufikirie. Haya, nikimalizia malizia mwalimu nisome kitabu cha Mathayo 11:29.
11:29 Mathayo.
Inasemaje?
Inasema hivi, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole Unaona vile Yesu anasema tujifunze katika yama, tujitie nira yake, tujifunze kwake, si ni kweli? So leo tunafaa leo tujifunze kwa Bwana Yesu, na tumekuta mafunzo ya Bwana Yesu ni ya dini gani?
Ya Uislamu.
Ya Uislamu ama ya Kikristo?
Kiislamu.
Ya Kiislamu, si ni kweli? So kutoka leo mtu akikuuliza Yesu ni dini gani, utamwambia ni dini gani?
Kiislamu.
Mimi nakuuliza leo, Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Asante sana. Karibu sana na tunashukuru sana kwa muda wako. Na Mungu abariki kazi yako, maana sisi ni dini tofauti, sisi ni Waislamu, wewe ni Mkristo, lakini umetupatia mashikio kwa sababu tunazungumza neno la nani?
La Mwenyezi Mungu.
La Mungu. Tunashukuru sana ndugu yangu, Mungu akubariki na atie baraka katika biashara yako ama katika kazi yako, na hiyo maneno ufikirie sana.
Msikitini, sawa?
Sawa.
Safi kabisa, barabara kabisa. Tuko katika street.
Tuko katika street huku ndio tunapatia mic anatoroka. Hata kina dada tunazungumza nao. Dada habari gani? Dada unaitwa nani? Usiogope haki maneno ya Mungu. Unaitwa nani? Jina tu basi.
Naitwa Lynn.
Unaitwa Lynn. Lynn imepoa nani? Unaitwa Lynn nani?
Wangoi.
Lynn Wangoi kwa hana hata.
Tile na uri.
Tile na uri. Lynn, leo tunakukaribisha katika Uislamu, wasemaje? Uvage kama Mariamu. Cameraman. Uvage kama Mariamu, unasemaje? Ushaona ile movie inaitwa Jesus of Nazareth? Ushaiona? Mariamu alikuwa anavaa kama dini gani? Waislamu ama Wakristo?
Lakini si ile ni movie tu.
Ni movie ni kweli, lakini alikuwa anavaaje?
Kama Waislamu. Lakini
Waislamu, si ni kweli? Wewe unaonaje na wewe umfuate Mariamu, mamake Yesu, uvage kama yeye? Ukivaa kama Mariamu, seriously watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Sasa wanaje umfuate Mariamu uwe Muislamu? Bado. Haya, sawa. Huyu ni dada, acha tumpeleke tu pole pole. Ama uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Si leo.
Hauna? Haya, karibu sana.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu Waislamu, tunawaletea feedback. Tunarejea katika mji wa Botela hapa kwa ajili ya kuongezea iftari. Vijana wamezidi na inakuwa chakula kinaisha haraka, so tumeleta tena mchele gunia 3 na mafuta kuongezea, na pia tuko na makanzu kwa ajili ya wale ambao hawajapata kanzu. Insha Allah tunaomba tuzidi kushirikiana. Nadhani sina mengi ila ni hiyo feedback kwamba twapenda kila tunapofanya jambo tunaliweka wazi. Leo tumekuja kuleta mchele na mafuta ya kuendeleza iftari hapa, ambapo saa hii vijana wamekuwa wengi, imekuwa inapikwa hata sufuria mbili, so chakula inaisha haraka sana hapa Botela, na mlisikia mambo ya kule Mukuru kwa Reuben. Kwa hivyo tunaomba tuzidi kuwa pamoja. Nyinyi ndio nguvu yetu. Tukikosa hawa vijana watakuwa na mtihani wa iftari, tukipata alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufanyeni bidii, tujibidishe, tuzidi kutuma iftari zetu hapa inshallah. Kwa hivyo sina la kusema, ila pengine Saidi kama uko na kauli.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa Islam, wallahi hii ni juhudi kubwa kabisa ambayo kwa wale wamejitolelea na kujitoa sadaka zao ili tuweze kustiri ndugu zetu wenye kusilimu. Sina mengi ya kusema ila ni tu ndugu zangu Waislamu tuzidi kujitolelea, maana ni kama alivyosema Sheikh Yusuf ni kwamba vijana wameongezeka kando na wale ambao tulikuwa tunatarajia tutawafuturisha mwezi mzima, wamezidi vijana alhamdulillah, na ni vijana wa kuingia katika dini, na katika wale watu wa kupewa sadaka ni mtu ambaye anaingia katika dini. So hii ni muhimu sana tuweze kujitolea katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunamalizia kumi la kwanza, hii kumi ya Ya rehma. Kwa hivyo kila ambaye amejitolea, inshallah Mwenyezi Mungu amlipe fi dunia wal akhira. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu. Na kwa vile anafuturisha ama wanafuturisha kwa pamoja, wallahi Mwenyezi Mungu aweze kutulipa hiyo thawabu ya kufuturisha aliyefunga insha Allah. Sina.